In time pia kudondoka na wageni ili kupata nafasi ya kujua ni wageni gani ambao wako studio and what's up, ni nini ambacho amekuja nacho. So anza na introduction, right?
Hapa.
Yeah. Kwa majina naitwa Bon Albert, ya nafanya video director. Ya niko katika brand yangu ya B Entertainment.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Hapa.
Ya, kwa jina naitwa Liwaxi wa Michano, nafanya mziki wa bongo, bongo flavor. Ya,
Karibu sana.
safi.
Before hujaenda kwenye studio ambayo ulienda, ulitumia vigezo gani kujua kwamba hii studio itafaa kunitengeneza mziki ambao utafikia wananchi na vitu kama hizo? Au ulienda tu?
Nilienda kweli, lakini pia niliamini studio inaweza ikanifanyia ngoma kali na nikafanya ngoma kweli.
Ni studio ngapi ulijaribu mpaka ukaamua hii ya mwisho hii ndio inafaa hii?
Studio mbili.
Studio mbili.
Yeah, studio mbili.
Ah, okay. Yeah.
True that, true that.
I feel you.
Director of videos.
Yeah.
Is it? Hivi mtu anaye direct video anaweza ka direct movie?
Inategemea sasa na upande gani, lakini swala la kudirect linakuja kwenye part tofauti. Unajua kuna camera operator na director na script. Umeona, anaangalia kwamba kama mimi nikiwa director na shoot pamoja na kuedit na kuoperate camera, naangalia upande gani naweza nika control.
Yeah. Uh-huh.
Unajua, naangalia upande gani naweza nika control ya kama kwenye upande wa kudirect au kwenye upande wa kuoperate sawa, lakini kuna wengine hawawezi kuoperate movie kutokana na vipengele kibao, kwa hiyo lazima
Wewe je, wewe unaweza kwa hiyo?
ya mi kwenye movie niko poa.
Okay.
Yeah.
True that. Na inachukua muda gani kuwa professional director? Kwa mfano kama au video ngapi zinaweza zikasema okay, huyu jamaa zinamtambulisha kuwa yeye ni noma sana?
Unaweza ukawa na jiwe moja ukatusua mjomba, lakini kitu cha kwanza kabla hujaingia kwenye game lazima uangalie kwanza game likoje.
Oh yeah?
Lazima ule kozi kidogo, huwezi tu ukakurupuka ukasema mimi ya bwana na direct au na shoot au na edit, umeona? Lazima uangalie soko likoje.
Wewe game umelionaje?
Game lina changamoto kwa upande wangu ya nimeona game lina changamoto, maana kuna maeditor kibao na mashuta kibao, umeona. Kwa hiyo lazima niangalie kwanza game. Kwa mimi nilivyoona game ndio hivyo lina changamoto, kwa hiyo lazima na mimi niwe mtu wa changamoto katika pili.
Nani ambaye una focus na unamwangalia kwenye game la directing?
Director wa kwanza KTZ Anskana. Anskana nimeanza kufuatilia kitambo sana.
Yeah.
Ya ana inspire maana kidogo tunafanana. Ya the way nilivyo body mwili sinajua ni watu fulani noma sana.
Mnafanana nini? Ha? Yaani director siku hizi unaangalia masuala ya mabodi.
Hamna, yani ni comfortable tu, yani nimependa vile the way alivyo na mimi ananiinspire kijana mdogo kama mimi, unajua sio mpaka unajua mimi nafanya kazi watu wanaamini kwamba Alibaba hilo ndo linafanya poa, lakini ni kijana mdogo yupo simple tu, lakini anafanya kitu poa sana.
Unahisi kwa nini unahisi wewe ni mbaba?
Kwa kikubwa anachokifanya.
Unahisi hiyo ni compliment ama inakuwaje? Maana kwa kijana kufanya kazi afu ukafananishwa kazi yako na mtu mzima sana beyond your age.
Yeah. Unajua watu wanaamini mkubwa ndo anafanya kikubwa zaidi, unaona, kuliko mdogo, kutokana na mawazo yake.
True that, true that.
Unajua fikra, atakuwa hana fikra kubwa zaidi, atakuwa na fikra standard
I feel you.
Mzee, unafanya muziki wa aina gani?
fulani.
Mimi nafanya hip hop.
Oh yeah.
Hip hop. Kwa nini ulichagua hip hop na sio aina nyingine tofauti?
Mziki wa hip hop kwanza ni kipaji ambacho yani mimi nimezaliwa tu nikajikuta nafanya huo mziki.
Umezaliwa ukajikuta walifanya hip hop. Does that happen? Hiyo inakuwaje? Mtu unazaliwa tu unakuja
Ilikuwaje mtu adithia ukaji?
Yani kipindi nimezaliwa
unajikuta unashuta unafanya hip hop.
Uh-huh.
pia nasikiliza ngoma nikajikuta yani hisia zangu zinaenda sana kwenye mziki wa hip hop.
Ah.
Ukaamua na wewe ufanye hip hop.
Nikaona nifanye hip hop.
Sasa kwa nini umeamua sasa hivi? Kwa nini nimekuchukua muda mrefu?
Kama ulizaliwa ukajikuta unafanya hip hop.
Eh.
Nimeanza sasa hivi ila kwenye kurekodi pia sijaanza sasa hivi, ila kwenye kutoa ngoma ndo nimeanza sasa hivi.
Ni kwa nini?
Hivi unajua tukirekodi na kama kazi yako haijatoka sisi hatukuhesabii maana hatujakuona.
Hujatoa bado.
Au unaimba kwa ajili yako? Kama unaimba kwa ajili yako, sawa tukupigie makofi. Lakini kama hatujawahi kuisikia, tunafanyaje sasa?
Ndo kama hivi leo nimepambana, nimekuja media kutambulisha ngoma, ndo kwa mara ya kwanza hivyo watu wana
Kitu gani unajivunia kuhusu wewe?
Kitu cha kwanza nachojivunia mimi kuhusu mimi kwanza kufahamika na jamii kama hivi leo watu wengi wananifahamu.
Okay, true that. Ngoma inaitwaje?
Nimejifunza.
Nimejifunza. Oh, ni time ya kupress play hapa alafu we'll be right back for more.
It's for the record.
Woo! Relax. Bado sijajua kipi unachotaka we. Hivi mtu akipenda sheria apigwe mawe? Kama mapenzi mimi nilijioverdose.
Kuna wasanii wengi sana wa hip hop. Wewe ni msanii yupi ambao unamkubali sana?
Wasanii wengi na wakubali wa hip hop ya kama Fidi, Country Boy,
Ni nani ambao wewe unaona ni anastahili kupewa crown ya hip hop kwa mtazamo wako, na kwa sababu unawasikiliza wengi?
Fid Q.
Fid, right?
PDK.
Right.
Unahisi before mtu hajafanya hip hop anatakiwa aweje, yani awe mtu aina gani?
Yani awe mtu ambaye mwenye kufikiria sana wakati wake wa utunzi, sababu hip hop inachukua yani mashairi makubwa sana yani kwenye jamii, ambacho ukikiimba watu, yani ujue mziki wa hip hop ukipiga tu ngoma watu wanasikiliza mashairi.
Ni papo eh?
Yeah. Kwa hiyo
True that, true that. Okay, ni video gani ambayo umedirect na unaweza ukasema hii ni kubwa sana inakupa platform wewe?
Yeah, kubwa lao, yeah, Brown Punch.
Alright.
Na ni kwa nini?
Yeah.
Budget ilikuwa kubwa ama ulifanya utundu mwingi sana pale?
Yeah, ilikuwa sio bajeti kubwa. Yeah, ilipendwa na watu wengi idea ya mule. Na tunasema iliumiza kichwa tuseme katika swala la location.
Yeah.
Mmeandaa cost, mnafika sehemu kidogo kuna utaratibu unakuwa sio sawa, alafu mshapanga na vitu vingine.
Ah.
Kwa hiyo kwangu nahesabia ni video kubwa pia na jina lake kubwa kama kubwa lao.
Zamani zile music videos za zamani zilikuwa zina continuity. Yaani inakwambia ile to be continued. Unajua zile mapigo zile? Yeah, yaani unashangaa music video inaenda ina kama ka story fulani afu inafika to be continued.
Yeah. Alafu tubinge.
Maana yake ana uhakika kwamba video inayofuatia itaendeleza story ile ile nani.
Itaendeleza story ndio.
Siku hizi hamna hiyo. Siku hizi unakalishwa mbele ya gari basi fresh imeisha.
Siku hizi cha kwanza tunaangalia budget. Budget.
Kwa ngoja kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo watu wa zamani walikuwa na budget kubwa zaidi kuliko watu wa sasa hivi.
Yeah, unajua mtu kufanya tu kwenye gari, kufanya kwenye genge ujue ni very simple unajua. Hata wewe mwenyewe tu unaweza ukatafuta genge after hapo ukafanya cha kwako, umeona.
I feel you.
Alright, true that, true that.
Zamani bajeti unakuta ilikuwa ya kutosheleza, watu wanajitoa. Kama sasa hivi tu wasanii wamekuwa wengi, umeona eh? Kila mtu anataka kuonekana na kila mtu anataka kuimba.
Okay.
Kwa hiyo mtu anakuja atakulilia, bwana mimi na 400,000 hii na 500,000 tufanye video. Sasa ukiangalia location ina cost 300,000, umeona? Sasa unazingatia tu.
Mkalishe tu mbele ya gari.
Sasa unaona kumpush push kumsogeza sehemu fulani, ngoja nimsaee kwenye mwendo kasi hivyo, unaona yeah.
Simamisha pale kwenye mwendo kasi, mwambie ya hapo.
True that.
Video.
Oi, niseme kudondoka na mchongo ambao uko mezani right now ili tuweze kwenda kwenye break, lakini hold on, let's do this.
Yeah.
Ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business ndani ya 5 Select. Yes, design kama tushamaliza kipengele cha wageni wa kwanza, hawa ni wageni wengine pia ambao inabidi upate nafasi ya kuweza kujua and kujua what's up today.
Tuanzie hapa hivi.
Bullet Beats producer.
Oh.
Yep.
Okay.
You guys just went up straight to that Bullet Beats.
I did not expect that.
Bullet Beats.
Oh, okay. Hapa.
Chovado.
Jorvado.
Yeah.
Ukiwa acting kama nani?
Kama msanii, yeah.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. True that, true that.
Msanii wa mziki gani?
Msanii wa Bongo Flava kizazi kipya.
Yeah, una muda gani kwenye game?
Sina muda mrefu, ndo kwanza naanza sasa hivi.
Oh yeah? How does it feel?
Yeah. Ah, na feel comfortable sana na nafurahi sana kuwa hapa na kupata watu wengi kupitia East Africa TV.
Kwenye game la muziki sasa hivi kuna wasanii wengi sana.
Ndio.
What do you think ambacho ni special au unique kwako ambacho kinaweza kusema okay, hii ni time ya wewe kushine?
Kwa ujumla ni kuanzia mimi mwenyewe, kuanzia mashairi yangu, uimbaji wangu, production yangu nilionayo na ubunifu ambao kidogo nimeweka katika kazi zangu, ndio kitu ambacho nakiamini. Pia pamoja na kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu najua.
Ulikutana wapi na Orbit mpaka mkamafanya ngoma yenu?
Orbit tulimiti studio na ilikuwa ni project, na tukafanya kitu, tulikuwa tunajuana naye zaidi kama miezi hivi, tulikuwa tushaonana na nini, nishamwambiaga bana brother, mimi nafanya fanya hivi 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 muziki. Akaniambia mdogo wangu usijali, utakapokuwa serious kutaka kufanya jambo lolote uta
Bora amekujibu hivyo. Maana nilikuwa nikwambieje? Kwa nini nyinyi wasanii mnaoanza nasikia Mimi nafanya fanya mziki. Utasikia, mimi mambo ya mziki mziki mimi nafanya fanya.
Unajua ngumu mwanzo inakuwa ni ngumu kujiamini kwa sababu kama mimi nafanya muziki unahisi kama hey, mimi hivi na mimi naweza kuwa msanii kweli, hata kama unafanya kitu kizuri, lakini kujiamini pia inakuwa ni issue nyingine.
Asa kwa nini unafanya? Unahisi usipochukuliwa serious itakuwa ni kosa la huyo mtu ama itakuwa ni kosa lako?
Unahisi ni
Kama kweli unaamini mziki ni biashara, hii ni sawa na umeanzisha hoteli yako ama umeanzisha kigenge chako cha kuuza vitunguu, lakini haujiamini. Wewe unahisi itachukuliwaje hiyo biashara yako?
mimi nadhani mwanzo wengi waga hatujiamini.
Yeah, true that, true that.
Yeah, yani unaona kabisa da ni kweli unaweza kuwa na ngoma kali kabisa lakini hujiamini kabisa, unaona kabisa da kweli na mimi.
No problem. Ni ngoma ipi ambayo umeproduce ambayo unahisi inakupa wewe platform ya kuitwa producer?
Yeah, hii hapa ni ya kwanza.
Hii ndio ya kwanza. Okay, ukiwa na launch eh.
Yani nishafanya nyingi lakini hii hapa imenipa impact kubwa kidogo, na kwa sababu ilikuwa ni ngoma ambayo kuanzia production ilinisumbua.
Kwa nini?
Sound. Sababu ilibidi ni fuse trap pamoja na muziki wa kizamani.
Sound.
Oh.
Na vipi
Ilikuchukua muda gani?
Masaa 8 tu. Japokuwa ni muda mfupi lakini nilipa matatizo sababu masaa 8 ni kama mwaka mzima.
Yeah. Du.
Kufuse trap na muziki wa kizamani, tempo ndani humo ukisikia kuna kama kamduara, kuna kama sample za nani yule mzee
Okay.
Kuna sample kama za kina nani hawa, kina Dia, kina Mbaraka Mwishe.
Mbaraka Mwishe, afu umweke Orbit ndani kwenye muziki kama huu ambaye anafanya trap, pure trap ije switch, afu mwishoni pia tuka focus ishe na kitu fulani kama mnanda.
Na technically hiyo inakufanya wewe uwe producer wa aina gani?
Unique, nadhani unique.
True that, true that.
Oh, unahisi unaweza kufanya project kama hii tena?
Zipo nyingi, zipo nyingi.
Namaanisha hiyo ambayo umetumia masaa 8 ukamix huyu ukamix huyu. Yaani hiyo cocktail unahisi ukipewa project nyingine kama hiyo unaweza kaifanya pia ama tukuache kidogo kwanza?
Naweza nikaifanya.
Oh yeah? Ni muziki gani huwezi kuproduce sasa hivi?
Taarabu.
Taarabu. Na ni kwa nini?
Okay.
Kwa sababu
Hii ni time ya kupress play ngoma ambayo imetufikia pia mezani like nobody's business, right?
Padesi mnapiga upokei wala na kwenu sikuoni nilichokuta hola.
Naam, EastAfricaTV kupitia vyombo vyake vingine vya habari ikiwemo East Africa Radio pamoja na mitandao ya kijamii ina kampeni mpya kabisa kwa yule ambaye alikuwa haijui, ni kibiashara zaidi. Hii ni kuhakikisha kwamba biashara zinakuwa na uchumi pia wa nchi yetu unakuwa pia, na wewe unapata nafasi ya kuweza kutangaza biashara zako kwa kupitia EastAfricaTV na East Africa Radio na platforms zingine zote, ili kuweza kuifikisha biashara yako au uchumi wako kwa wananchi na kupata nafasi ya wao kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea. So ungana nasi kwenye hii campaign ili tuweze kusababisha mchongo mzima au plan nzima ya kibiashara zaidi. Yes, true that.
You wanna go to the short break au like
Tudondoke na break right now.
aya sawa.